Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni nyote katika kipindi chetu Fi Dhilali Aya, kipindi ambacho tulikuwa nacho Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii biidhnillahi taala ya mwaka 1441 Hijri sawa na mwaka 2020 miladi. Tutaendelea na kipindi chetu kama kawaida kila siku tukiwa chini ya kivuli cha aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutuongoza sote kwa maneno yake matakatifu yenye uongofu, kwani wanadamu sisi tukiwa mbali na maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumejitakia upotevu, tumejitakia kupotea na hatimaye kwenda pabaya mbele yake Allah. Ndio maana tumeletewa Qur'ani iwe ni mwongozo na iwe ni nuru katika maisha yetu, na yoyote atakayeshikamana na Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ndiye atakaye faulu. Na kwa kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi wa Qur'ani, tulipenda katika mwezi huu vile vile tuwe na kipindi chetu hiki chini ya kivuli cha aya, na vile vile tukachagua aya za mwanzo kabisa tueleze ukubwa wake Allah na utendakazi wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza, na vile vile kujipa moyo kwamba hakuna ambalo la shindikana mbele yake Subhana, ikiwa tutamuomba na tutamtegemea yeye Jalla Jalaluhu kwa kumuomba kwa dhati na kwa ikhlas, basi yote yaliyotukumba yeye ndiye mwenye kuweza kutuondoshea Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondoshee janga la corona. Katika Suratun Naml aya ya 59 mpaka aya ya 64, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anajaribu kuzungumza kwa kuuliza kwa kustajabu, kuwauliza wale Makureish na mushrikuna wote, baada ya kueleza Mwenyezi Mungu ukubwa wake na neema zake na utendakazi wake, kisha anarudi kuwauliza, je, katika haya yote niliyowaeleza yuko Mungu mwingine aliye pamoja na Mungu anayeweza kuyafanya hayo? Yote haya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufunza sote kwamba yeye pekee Jalla Jalaluhu mwenye nguvu na uwezo wa kuyafanya haya tutakayoyaeleza ndiye peke yake Allah anayestahiki kuabudiwa, au ndiyo peke yake Mwenyezi Mungu mwenye sifa za uungu ambaye hakuna mwingine afaaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaanza na aya ya kwanza ya 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema,
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.
Qulil hamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Sema ewe Muhammad, shukurani ni zake Mwenyezi Mungu, sifa njema ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amani iwe juu ya waja wake aliyowachagua. Wanazuoni wanasema hawa ni manabii na mitume, na baadhi ulama katika masahaba kama vile Abdullah ibn Abbas anasema kwamba hawa ni masahaba waliokusudiwa hapa. Yani shukurani na sifa njema ni zake Allah. Sema Muhammad kwamba shukurani na sifa njema ni zake yeye Allah, na amani iwe juu ya waja wake aliyowachagua katika manabii wake na mitume na masahaba, bal wapo waliosema na umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, hivi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, khairun, ndiye bora zaidi, amma yushrikun, ama ni wale wanaomshirikisha naye. Allahu khairun amma yushrikun. Hivi huyu Allah aliye pekee muumba mwenye kuabudiwa peke yake, Allah mwenye nguvu anayenufaisha na kudhuru, Muumba wa kila kitu, mwenye kutaka jambo lake huliambia kuwa na likawa. Huyu Allah ndiye aliye bora, ama ni wale wanaomshirikisha naye masanamu na vinginevyo? Mwenyezi Mungu anauliza. Kisha mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza Mungu yupi huyo nyinyi munayeweza kumfananisha na wengine au kumshirikisha, wakati anayoyafanya yeye hao wengine hawawezi kuyafanya, lakini anayaleta hayo kwa njia ya maswali. Ndiyo itakuwa aya yetu ya kesho. Samahani, leo mukaddima umekuwa ni mrefu, introduction, lakini insha Allah kesho na siku zitakazoendelea tutakuwa na maneno yaliyokuwa mafupi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na Ramadhani Mungu atukubalie na tusamehe dhambi zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.